Jamani, pesa hizi, yaani siamini kabisa. Kama rafiki yangu Maria ameweza kuwa upande wa yule mzee, eti anamtetea kabisa. Yaani anataka kila anachoniambia yule mzee mimi nikubali. Kweli? Hamna bwana. Yaani mimi ninavyopenda kujipangia mambo yangu, mtu asinipelekeshe pelekeshe, mi siwezi kwa kweli. Sasa sijui itakuwaje. Sasa sijui huyo mzee atakuja kunitafuta tena, sijui ndio imeishia hapo. Ina na mimi kumbembeleza mtu siwezagi. Haya mambo ya kubembelezana hapana kwa kweli. Da. Yaani niko kwenye wakati mgumu sana. Pesa nataka, naniliu kiburi ninacho, yani siwezi kumbembeleza mtu. Sijui niko kwenye wakati gani. Da. Hem, ngoja nivute vute muda kwanza.
Kidawa ndio yule pale. Acha nikazungumze naye. Kama atakuwa amenikasirikia pia nimwombe msamaha ili urafiki wetu uweze kuendelea. Si nimejikuta siwezi kukaa mbali na yeye kabisa, au nisiposikia sauti yake siwi na amani kabisa. Ngoja nikamfuate. Kidawa mrembo wangu, habari za leo eh? Mrembo wangu, mbona umeninunia namna hiyo eh? Kwa nini umenikasirikia lakini eh? Umekaa kimya kabisa, hata kunitafuta hata mara moja jamani, umeshindwa. Kwa nini unanifanyia hivyo Kidawa? Au kwa sababu nakupenda eh? Niambie jamani tafadhali, nimekukosea nini eh? Hujataka hata kunipigia kabisa eh? Jamani niambie basi, nieleze. Nimeamua kuja hapa kazini kwako tena nikuone unaendelea vipi, lakini sioni kama wewe unanijali hata kidogo. Hutaki hata kunitafuta jamani.
Mimi sijambo Mr. Alex. Vipi wewe? Unaendeleaje? Mimi niko poa kabisa. Mbona sijakususa na wala sijakukasirikia? Mimi siku ile nilikuelezea tu kwa utaratibu kwamba nilikuwa busy siku ile, nilikuwa natoka na marafiki zangu, lakini wewe ndio ulikasirika. Mimi sikukasirika kabisa, ila nilitaka tu nikuelezee uelewe. Mimi sina shida na wewe mbona.
Kwa hiyo unataka kusema hauna hasira na mimi eh? Niambie, kumbe hujanikasirikia jamani, nilikuwa nimekuwazia tu vibaya. Ah, jamani, nisamee basi mpenzi wangu, nisamee bwana. Mi nilidhani umenikasirikia, umeninunia, lakini mbona hujanitafuta basi hata kidogo eh? Niambie basi Kidawa, au hauna pesa ya vocha? Niambie kama hauna nikupe.
Wala sijakukasirikia Mr. Alex, na wala sina sababu yoyote ya kukasirikia mbona. Wewe umewaza tu mbali. Yaani mimi ni mtu peace sana na watu. Ni vile tu hamtaki kunielewa pale labda ninavyotoa mawazo yangu, labda nataka kifanyike hivi au vile. Mtu anakuwa hanisikilizi au hanielewi, lakini watu wanakuwa wananifikiria vibaya. Sikuwa na lengo baya kabisa kukwambia vile. Nilitaka tu wiki hii ndo tungeenda wote, lakini wiki ile nilikuwa nimesha plan na marafiki zangu, kwa hiyo nikaona nitaharibia plani zao zingine ambazo walikuwa washapanga kwa sababu yangu. Ndio maana nilikwambia vile. Ni hilo tu, mimi sijakukasirikia kabisa Mr. Alex.
Oh jamani, Kidawa wangu eh, ndio maana unazidi kuwa mrembo, kumbe ndo hilo tu. Ah, basi mi siku ile sijui nilipatwa na nini, sikuweza kukusikiliza. Nisamehe sana mpenzi wangu Kidawa, nisamehe kabisa, nisamehe Kidawa, sitarudia tena, nitakuwa nasikiliza mawazo yako eh, nadhani utakuwa umenisamehe. Sawa mpenzi?
Mimi mbona niko sawa Mr. Alex, usijali kabisa kuhusu hilo. Mimi niko sawa kabisa. Kwa hiyo wiki hii tutaenda wote ama inakuwaje? Au na wewe utakuwa na ratiba zako zingine?
Hapana, sina ratiba nyingine yoyote kabisa. We ukiwa tu tayari niambie. Yaani mimi ndipo tayari kwa muda wako wote. Yaani mimi nipo tayari kwa ajili yako Kidawa. Si unajua ni namna gani ninavyokupenda. Hata ukiniamsha usiku wa manane ukaniambia nikupeleke sehemu, mimi nakupeleka. Wewe tu kuniambia fanya hivi, fanya vile. Sawa? Usijali kabisa kuhusu hilo. Kwa hiyo tunaweza kwenda wote out this week. I'm so happy to hear this from you.
Oh jamani, ndio umefurahi namna hiyo? Haya bwana, basi wiki hii tutakuwa wote. Muda ambao nimeshatoka kazini nitakujulisha, afu tutaondoka wote. Usijali kwa hilo. Na mimi nimefurahi pia.
Basi sawa mrembo wangu, acha mimi nirejee kwangu, nikuache ufanye kazi zako, bosi wako asije akakumaindi. Sawa mrembo, acha mimi niende.
Hivi jani rafiki yangu, Tangia umemaliza shule, si unajisikia raha sana? Yaani najisikiaga mwilini mwepesi. Siamki amki asubuhi, yaani siwaziwazi masomo, mitihani, yaani nina furaha kama zote. Yaani, mpaka mwakani ifike tutakuwa tumepumzika sana. Yaani ni kweli rafiki yangu, hata mimi, yaani najisikia furaha kweli moyoni. Siamini kabisa, yaani niko free, yaani free of charge. I say, tuna raha jamani. Yaani hiyo miezi iliyobaki mpaka tuingie form 1 ni mirefu sana. Na namwomba Mungu tufaulu na wote tuweze kwenda shule moja. Tutafurahi sana. Mi nahisi furaha yako hainifikii furaha yangu Jeni. Yaani, ungekuwa moyoni mwangu ungeiona. Lakini ndio hivyo, haiwezekani kuiona. Da, na furaha kama zote. Hatimaye leo umeongea moyoni rafiki yangu Mwajuma Kisomo. Wewe unavyopenda shule, eti sasa hivi unafurahia miezi mingi imebaki. Ah, siamini kabisa. Aise, kweli hata Mwajuma Kisomo naye anapenda muda wa mapumziko. Nilikuwa sijuagi. Afu wewe Jeni wewe, hiyo tabia yako ya kuniita Mwajuma Kisomo mi sitaki. Unajua sitaki utani eh? Shauri zako, eti Mwajuma Kisomo. Usinichekeshe bwana. Mi ndo Mwajuma Kisomo. Hivi wakina Mwajuma Kisomo sijui na Juma Kisomo huwajui eh? Sio mimi bwana, mi nasomaka tu kawaida. Usinifananishe nao bwana, unanikera. Bwana usinichekeshe bwana. Kwani wewe uongo? Yaani haya nakwambia yote ni ya kweli. Unafikiri mimi sikujui rafiki yangu? Tumesoma wote miaka 7. Mimi nakujua A to Z, wala usinifiche chochote. Yaani unapenda kusoma wewe mtoto wewe. Asubuhi unaweza ukasoma asubuhi mpaka jioni unasoma tu. Ah, mimi siwezi kwa kweli. Ndio nishakwambia hivyo. Mie sio bwana. Labda nikienda sekondari ndo nitajitahidi kusoma sana. Ila huku shule ya msingi wala nilikuwa hata sisomi sana. Nilikuwa nasoma tu kawaida. Ah, mimi nishachoka bwana, twende zetu nyumbani, si tushapigwa upepo wa kutosha. Au unaonaje? Unataka kuendelea kukaa huku bichi? Haya bwana, poa, twende zetu. Du, huyu mzee kawai. Kweli amepania hii deti ya leo. Haki ya Mungu. Wazee wengine bwana.
Oh jamani, asante sana Kidawa kwa kuwa umetimiza ahadi yako ya kuja kuonana na mimi siku ya leo. Nafurahi sana jamani, yaani nina furaha kubwa sana.
Jamani Mr. Alex, chochote kwa ajili yako jamani. Wewe tena, lazima nije, siwezi nikakuahidi uongo.
Nashukuru sana Kidawa mpenzi wangu. Nafurahi sana kusikia hivyo. Yaani mapigo yangu ya moyo yametulia sasa. Yalikuwa yanaenda kasi sana. Nashukuru sana kwa kuwa mrembo kama wewe umekubali kuwa na mimi. Da, yaani nipewe nini mimi jamani dunia hii kama sio mrembo wewe jamani. Da.
Jamani, mbona unazidisha sifa Mr. Alex? Unanifanya nijisikie aibu bwana.
Aibu ya nini tena jamani mrembo eh? Hutakiwi kuwa na aibu yoyote mbele yangu. Yaani mimi na wewe ni sawa, tushakuwa kitu kimoja. Sasa aibu za nini sasa zinatoka wapi eh? Hutakiwi kuwa na aibu, unaniangusha bwana Kidawa.
Aibu lazima niwe nazo Mr. Alex. Unajua mimi sijakuzoea kabisa. Nilikuwa nimekuzoea tu ukiwa kama bosi wangu, lakini sasa hivi sijakuzoea bado, kwa hiyo inabidi tu nielewe. Yaani mimi nina aibu sana kwa kweli.
Kumbe ndo hivyo tu. Ah, basi ondoa shaka kuhusu hilo. Tukitoka hapa, tukishakunywa vinywaji vyetu na kupeleka hotelini, kwenye hoteli kubwa sana ambayo hujawahi ingia, hoteli ya 5 star. Yani unapata kile unachotaka, yani vyumba vizuri nini, vyakula vizuri, yani kila kitu kinakuwa yani on point. Kwa hiyo tukishakuwa pamoja usiku wa leo, kuanzia hapo hautakuwa na aibu tena. Umesikia mama Kidawa eh? Eh? We mrembo wangu bwana, hutakiwi kunionea aibu.
Aise, ni hoteli gani hiyo unazungumzia Mr. Alex yenye sifa zote hizo? Natamani kweli kwenda kwenye hiyo hoteli nikaone misosi yake ikoje. Lakini kuhusu kwenda kwenye vyumba sijui nini, tunaenda kufanya nini sasa huko vyumbani? Tukishatoka hapa, ukishanionyesha, si tunarudi nyumbani jamani. Kuna cha ziada?
Ah bwana, unaniangusha tena mrembo wangu Kidawa.
Eh? Tunaenda tukishafika kule, utajua tu kitakachoendelea. Kwa usijali kuhusu hilo, kuwa na amani kabisa, na kuanzia hapo hutanionea tena aibu, si ndio?